Pombe haramu na madawa ya kulevya ikiendelea kuwahangaisha vijana wengi kote nchini na hasa eneo la Mlima Kenya, ambapo naibu wa rais amenukuliwa mara kwa mara akiahidi kupambana vikali na pombe haramu.
Bwana Ramadhani Hussein.
Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameguzia swala hilo ambapo amesema kuwa serikali itapambana vikali na walanguzi wa madawa ya kulevya na pombe haramu.
Mimi kama waziri wenu wa usalama wa ndani na utawala wa nchi nimeorodhesha pombe haramu na mihadarati kati ya mambo makuu, majanga makuu matatu ambayo yanahatarisha usalama wa nchi yetu. Hii mambo ya pombe na mihadarati iko katika hiyo orodha ya mambo matatu.
Kindiki akikiri kuwa pombe haramu na madawa ya kulevya inaharibu vizazi vijavyo, jambo ambalo anasema litaathiri pakubwa uongozi wa serikali zijazo.
There is going to be a generational gap. Leo tuko na hao viongozi wako hapa, wengine MCAs, wengine ni MPs, wengine ni officers wa serikali, wengine ni wakulima, wengine ni wanabiashara. Kesho hatuna uhakika ya kwamba tutakuwa na watu ambao watakuwa viongozi, wanabiashara ama maofisa wa serikali ama wakulima. Hatuna uhakika.
Eneo la Mlima Kenya likikisiwa kuwa na visa vingi zaidi vya ulevi wa kupindukia, Waziri Kindiki alisema kuwa serikali itaanzisha operesheni ya kuwanasa wote wanaohusika na biashara hiyo haramu.
Najua watajaribu kupinga operesheni ambayo tunaanzisha, lakini nataka niwahakikishie watu wa hapa Kiambu, mkoa wa Kati na sehemu zote ambao jambo hili la mihadarati na pombe haramu limekithiri, serikali ya William Ruto iko tayari kufanya vyovyote vile kuangamiza biashara haramu ya pombe ya sumu na mihadarati, na sisi ni kuhakikishie hii serikali itashinda hiyo vita.
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi akiwaonya wanaohusika na pombe haramu eneo la Kiambu, akiwataka wote waondoke katika kaunti hiyo kabla ya sheria kuwapata.
If you want to look for the place ambaye ni example ya mahali kazi hii lazima ianze kufanyika, ni hapa mahali tumesimama. Na tungekuomba tafadhali, wakati unaondoka mahali utarudi kidogo na hii timu yako, kama ni ile vitu wanahitaji ya kupigana na hii mambo ya ulevi, na vile umesema na najua utawaeleza wananchi unakuja, we need to combine forces, tupigane hii vita na tuhakikishe hii mambo ya dawa za kulevya na pombe tumemalizana naye.